Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe Yesu. AIC Mwatungo mwaseo. Aeni menyu mwaseo. Aeni nimeva na ama moto anga. About the church in Macedonia. It was most appropriate, amazing. But they first gave themselves to the Lord and they showed generosity beyond their own means, and it's applicable to us. Wakati kama huu ambao kuna kiangazi kikubwa sana na watu wanalia, tumekuja na barabara tunaona malori inabeba nyasi kupelekea mifugo upande wa Northeastern. Kuna kiangazi ambacho kusema kweli sio ya kawaida, lakini tukiwa hapa ndio nikaomba ruhusa niongee kwanza, tukirudia yale mengine ambayo tutaongea. Nikiwa hapa nataka nitoe mwito maalum hapa. Tukiwa hapa hapa, mwenzetu Mheshimiwa Riggy G ambaye alikuwa naibu wa rais wa William Ruto akiwa kanisani Nyeri ACK Church, ameingiliwa pale, askari wanatupa tear gas ndani ya kanisa, wanapiga risasi ndani ya kanisa, tukiwa hapa hapa. As you are preaching, Pastor Phyllis. Na sasa ile ambayo nimepata saa hii nikiwa pale ni kwamba ametekwa nyara yeye mwenyewe na watu ambao wamejifunika macho, barakoa. Kwa hivyo naomba tafadhali, hata kabla sijaendelea, Reverend murudi hapa muombe kwamba maisha ya Riggy G yahifadhiwe na serikali ya William Ruto. Yaani sasa haiwezekani kwamba muundo wa siasa zetu umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wenzangu wakatae katakata siasa ya utekaji nyara kwa kanisa, kuingilia mahala patakatifu na kutupa tear gas. This is God's altar, as indeed that altar at ACK Church in Nyeri. Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha tukio kama hilo. Haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi. I had sent a tweet when I was there and I tagged the Inspector General of Police, Bwana Kanja, ye mwenyewe I think asilia yake ni Nyeri, na kusema maisha ya Riggy G yakiathirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely, squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto, who is a member of this church. Kwa hivyo tulikuwa hata tupitie pale tutumie pale Kanyonyoni tusalimie wananchi, lakini lazima tufuatilie mambo haya tujue yamefika wapi. Under Constitution 2010, utekaji nyara, kuweka viongozi kizuizini. Remember kulikuwa nyakati zile watu kina kama Matiba waliwekwa kizuizini, lakini kabla Kibaki kutuacha sisi akatuacha atuachie urithi wa maana That there cannot be detention without trial. William Ruto amejua kwa sababu hiyo ni kinyume, ameleta mambo ya abduction bila trial. Now you cannot abduct your former deputy president. Mr. President, we demand that Rigathi Gachagua be produced expeditiously in the nearest police station na Wakenya wajue kwamba yu hai. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. Beginning with yourself. Kwa hivyo nataka nikome hapo. Tafadhali Reverend, tuombee huyu ndugu. Juzi tu tulienda hata kwa nyumba yake wa Munyoro, mke wake ni Reverend Dorcas Gachagua, and we can know what you can imagine what she's going through. This is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation among the community of nations. And now I call on all our international partners to declare William Ruto a pariah head of state. Thank you.
Umesema ninaposhindwa nikuite, hivi leo naja kwako nisikie, usiende mbali nawe.
Asante. Twithiwa ithyonthe tukwatene vamwe nundu wa vata usu wa kuvoya.
Usizime.
Praise and worship osai mwanya usu ni kana muvoye na indi maimi no voya ala athukumi ma Ngai meuka vaa ni kana tuvoye na ndikulia mchungaji Benson Mind ni kana avoye nundu wa vata usu ni kana Ngai atwike nesa na ithwe na protection nthini wa nthi yaitu na atongoi maitu na imone yoseo.
Mute tu hapa. Iko na bass mingi sana. Hizi. Kuna punguza, iko na bass mingi sana.
Asante.
Kidogo tu.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Tuimbe tena. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Umesema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Umesema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie.